Umuhimu wa Mangwasha. Wakati kwenye mtihani unaambiwa umuhimu, kama vile nilikueleza wakati tulikuwa tunasoma Bembea ya Maisha, nilikwambia umuhimu unataja nini mhusika anatuonyesha na unatoa mfano, si ndio? Kupitia kwake anaangazia kitu gani au anawakilisha kitu gani, alafu unadondoa mfano. Kwanza, Mangwasha anawakilisha vijana jasiri, kwa sababu tunaona kama tulivyosoma kuwa anamkabili chifu na kumwambia kuwa chifu ana nini? Ana ukabila, si ndio? Hata hapo awali alikuwa anamkabili chifu licha ya kuwa chifu alikuwa na nafasi ya juu, hata anamkabili Sangilu. Pili, tunaona kuwa yeye ni mfano wa wazalendo wanaopigania taifa lao. Ana uwezo mdogo wa kifedha, lakini yeye anasaidia Waketwa kukomboa ardhi ya Matango. Anaungana na wale wapinzani wa Mtemi ili kuondoa ule uongozi ambao ni mbaya. Kwa hivyo yeye ni mfano wa wazalendo wanaopigania taifa lao. Pia ni kielezo cha vijana ambao wanajitolea kazini. Tumesoma tayari kuwa anasoma hadi kufuzu na kuwa nini? Mhazili. Si tumesoma hivyo? Tulisoma ukurasa 58. Pia ni mfano wa vijana wanaowajibikia majukumu wanaojitwika. Tunaona kuwa yeye mwenyewe anaweza kutegemewa pale afisini kwa Chifu Mshabaha, na pia tunaona kuwa anawatunza watoto wake Sayore na Kanjewa. Pia kupitia kwake tunaonyeshwa ukatili wa viongozi, kwa sababu anasikia chifu akiwaagiza vijana watano walioingia afisini mwake kuenda kuteketeza matango. Tusome hapo.
Vijana hao waliingia katika gari jekundu lililokuwa likiwasubiri. Kisha walisikia sauti ya mwanamke humo garini ikisema waondoke hapo haraka. Ulisema gari jekundu? Ndiyo, lakini wanawake hao hawakujua ni la aina gani. Huyo mwanamke alimfahamu? La, hawakumfahamu. Ilikuwa usiku sana, hawangeweza hata kusoma nambari za gari. Lonare aliyapima maneno ya Mangwasha, akawaza kwa muda kisha akasema, hizo ni habari muhimu sana, tutazipeleka mbele ili zipelelezwe zaidi.
Kuna wanawake wachuuzi.
Kuna wanawake wachuuzi ambao walichelewa kufunga mikahawa yao jana kutokana na kuwepo kwa wateja wengi. Walipokuwa Wakirudi nyumbani, walikutana na vijana wanne. Hao walikuwa wakitimka mbio kutoka Matango. Walibeba mageleni matupu yaliyonuka mafuta ya petroli. Lakini hili haliwezi kufanya mtu awashuku, Lonare aliuliza.
Ukurasa 55, si huko ni 55 ndio hao vijana na chifu. Huko sasa ni hao kina mama wanaeleza wale sasa walienda, si ni wao walienda kuchoma. Lakini sasa kwanza walipitia kwa chifu. 55, sikiliza Lonare.
Sikiliza Lonare, jana machifu wote wa nchi ya Matango waliitwa na mkuu wa mji wa Talia kwa kikao cha faragha. Baada ya kikao hicho, Chifu Mshabaha aliingia afisini mwake akiwa amebeba majalada kadha. Nyuma yake alifuatwa na watu watano. Sijawahi kuwaona watu hao. Chifu alifunga mlango wake na mazungumzo ya faragha nao. Mangwasha alieleza. Watu hao walikuwa wamevaa vipi? Ah, walivaa shagalabagala tu, yaani bwanga mtwae tu. Hawakuwa nadhifu hata. Endelea, Lonare aliashiria kwa mkono. Nilitaka kujua walikuwa wakiongea kuhusu nini. Hivyo nilinyapia-nyapia nje nikasimama karibu na dirisha lake lililokuwa wazi. Nilimsikia Mshabaha akisema kwa hamaki, lazima wahamishwe, la sivyo tutakosa mtoto wa maji ya moto. Nilishangaa sana, kumbe aliyokuwa akizungumzia ni haya anayoniambia.
Si ndio? Walipanga sasa alafu wakatekeleza. Tutaendelea kesho.